Stephen Letoo hivi sasa katika shule ya msingi ya St George's. Stephen Letoo, ni kwamba kufikia sasa maajenti na waangalizi washaona madebe yakifungwa ama ndio shughuli ambayo itaka kuanza sasa hivi?
Naam, Rashid na Lulu, hapa ni jijini na mambo ni upesi upesi. Sabalheri kwenu, hapa nilipo ni katika eneo bunge la Dagoretti Kusini, na wakati wowote kuanzia sasa vituo vyote vitafunguliwa, kisha Wakenya waliosajiliwa kuwa wapiga kura waanze kumiminika katika vituo mbalimbali vya kupiga kura. Na hapa niliko katika kituo cha kwanza cha St George's, maandalizi yanaendelea. Maafisa wa IEBC tayari wapo kwenye site na wanajiandaa tu kuhakikisha kwamba Wakenya wanapata wakati mwepesi wa kufanya shughuli hiyo. Kwa mfano hapa unavyotizama hii ni sanduku ambayo itakuwa ya kura ya urais, itakayofuatiwa itakuwa na ya rais ni ya rangi nyeupe, kisha rangi kijani kibichi ni ya uwakilishi wa ubunge, kisha uwakilishi wadi, kisha ukimaliza unakuja kwenye viti vya kaunti, kiti cha useneta, kiti cha uwakilishi wa kike bungeni na vile vile kiti cha ugavana. Kwa hivyo hivyo ndivyo ilivyo, na pale ndio itakayokuwa sehemu ya siri ambapo mpiga kura atakapokuwa amepitia kila mahali na ameidhinishwa, amepewa vijikaratasi vya kupiga kura, basi atakuja sehemu hii ambayo itakuwa ni sehemu ya siri. Katika kituo hiki wameweka sehemu mbili kuhakikisha kwamba shughuli hii itakuwa ikiendeshwa kwa haraka sana. Kutoka hapa tutakuwa tukitembea kila mahali katika kaunti hii ya Nairobi kuona shughuli nzima inaelekea vipi. Tutafika katika shule ya msingi ya Old Kibra ambapo kinara wa Azimio One Kenya Raila Odinga anatarajiwa kupiga kura mwendo wa saa 4 asubuhi, na atakapofika basi tutajumuika naye tuyasikie atakayekuwa naye, atakuwa ameandamana na nani na ujumbe wake ni upi kwa Wakenya. Kwa hivyo hivyo ndivyo hali ilikuwa ilivyo kwenye kituo hiki. Nje kuna wapiga kura ambao tayari wamefika kwenye kituo hiki na wanasubiri tu muda ufike ama saa 12 ugonge ndio waweze kuingia kwenye vituo na waanze shughuli nzima ya kupiga kura. Kwa hivyo wapiga ngoma tayari walipiga na sasa ni wakati wa wacheza densi. Tusubiri tuone watacheza vipi na matokeo itakuwa yapi. Rashid na Lulu.